Siku ya pili. Usichelewe kufanyia kazi ndoto yako. Anza leo. Elisha Gray alikuwa mtu wa kwanza kupata wazo la kusafirisha sauti kwenye waya, yaani teknolojia ya simu. Hata hivyo, alizembea kuchukua hatua kwenda kusajili wazo lake. Kila siku alikuwa anagairisha, anasema nitaenda kesho. Baada ya muda, Alexander Graham Bell naye akapata wazo hilo hilo na akaamua kuchukua hatua kwenda kulisajili. Mnamo tarehe 14 Februari mwaka 1876, Alexander alienda ofisi ya usajili wazo au hati miliki, yani patent, akasajili. Baada ya kugairisha kwa miaka mingi, Elisha naye alienda ofisi ya usajili wa wazo siku hiyo hiyo. Ila alipofika akaambiwa kuna mtu anaitwa Alexander amekuja na kusajili wazo hilo saa moja iliyopita, hivyo hautaweza kuruhusiwa kulifanyia kazi. Elisha akasema, mimi nilikuwa nalo wazo tangu mwaka jana. Wakamjibu, jambo la muhimu sio kuwa na wazo, bali jambo la muhimu na kubwa ni kuchukua hatua. Hadi leo dunia inamtambua Alexander Bell kama ndiye mgunduzi wa simu kwa sababu alichukua hatua. Ukiwa na wazo bila kuchukua hatua, utashangaa wenzako wanasonga mbele na wewe uko pale pale. Wakati mwingine utashangaa unazungumzia wazo, anakuja mwingine analifanyia kazi na akafanikiwa. Mawazo huwa hayakusubiri. Yakiona unachelewa kuyatekeleza, yanaenda kwa mtu mwingine. Je, leo una wazo lolote ambalo umekuwa unaligairisha mara kwa mara? Chukua hatua leo na lifanyie kazi ili usije ukajutia wakati wengine watakapolifanyia kazi na kufanikiwa. Kama bado unasumbuliwa na tabia ya kugairisha mambo katika maisha yako, na kushauri utafute kitabu changu cha Ishinde Tabia ya Kugairisha Mambo na ukisome, na kitakusaidia sana kuanza kufanyia kazi wazo lako leo. Je, leo unapanga kuchukua hatua gani kuanza kufanyia kazi wazo lako? Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.